Shible.
Shible. Safi. Pande tukiendelea ambapo tupo kwenye site yetu hii ya Mwanakwerekwe katika ujenzi wa soko hili la wananchi, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi sisi tumepewa dhamana ya ujenzi huu wa soko hili la Mwanakwerekwe. Labda unalizungumziaje suala la ujenzi wa soko hili la Mwanakwerekwe mara baada ya wale waliopewa jukumu la mwanzo kusitishwa?
Nakushukuru mtangazaji. Kwanza nataka niseme hili ni jukumu la kitaifa ambalo kama Jeshi la Kujenga Uchumi tuna dhamana, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kuwa kazi hii ijengwe usiku na mchana. Kwa pamoja hao ambao wamesitishwa wameshaondoka, tumepewa soko hili Jeshi la Kujenga Uchumi, tunalitekeleza na tumeanza kulitekeleza kwa nguvu zote kama alivyotuagiza Kamanda Mkuu kuwa kazi hii ifanyike usiku na mchana. Na kama unavyoona nyuma yako hapo, kazi inaendelea. Jana watu wamekesha hapa kuanza kazi hii na inaendelea na itakwenda kwa wakati kama Mheshimiwa Rais alivyotuagiza.
Tumeweza kuona viongozi mbalimbali wakifika katika eneo hili na kuangalia jinsi zoezi hili linavyoendelea la ujenzi wa soko, lakini wananchi pia wanataka kujua, je, ni kwa kiasi gani JKU wapo mstari wa mbele katika kuhakikisha soko hili linaisha kwa wakati?
Kwanza nataka nikuhakikishie Jeshi la Kujenga Uchumi liko tayari. Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na kujenga uchumi wa Zanzibar, tuna vijana, na vijana kazi yake kubwa ni kujenga taifa. Tunajenga taifa hili kwa nguvu zote. Kwa hiyo hakuna kitakachokwama. Kazi hii itakwenda kwa wakati kwa kushirikiana na wananchi wenyewe na vijana ambao tuko nao na watumishi wote ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Kazi hii itamalizika kwa wakati kama taifa letu lilivyotuagiza, na kama sisi wakandarasi tunafanya kazi hii kwa weledi na kwa ubora, na itamalizika kwa wakati.
Na unawashauri nini wananchi ama una wito gani kwa wananchi ambao wao wanahitaji kutupa ushirikiano ili tuweze kufanikisha kwa wakati zoezi hili, ukizingatia kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na idara maalum kiujumla wameweza kutekeleza miradi mbalimbali mikubwa, mfano wa miradi hii ya ujenzi wa madarasa ambayo tumeweza kuona wakikamilisha kwa wakati na kwa ubora uliohitajika na Mheshimiwa wetu Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi?
Kikubwa mimi nawahakikishia wananchi wa Zanzibar, wananchi wote wa Zanzibar waviamini vikosi vyao, waviamini vikosi na hasa waiamini JKU kuwa tunaweza kazi yoyote ambayo itatupa serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar, na mwananchi yoyote ambaye ana kazi yake ya kujengewa, tuko tayari kama Jeshi la Wananchi kumfanyia kazi hii kwa wakati na kwa weledi na kwa ubora, na kazi zote zinazopewa zitafanyika kwa ubora, kwa sababu wataalamu tunao, wataalamu wamo ndani ya jeshi la JKU. Kwa hiyo kazi yote ambayo tutakayopewa tutaifanya kwa ubora na kwa wakati bila kuchelewesha. Kwa hiyo wananchi watuamini.
Asante sana. Tumeweza kumsikia afande mkuu wa JKU Kanali Makame Abdallah Daima akitoa maelezo ya kina juu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi la utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa soko hili la Mwanakwerekwe, ambapo awali mkandarasi aliyepewa ameshindwa, lakini kwa jitihada zao Jeshi la Kujenga Uchumi limepewa jukumu hili kubwa la kuweza kukamilisha mradi huu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.